Yeah.
Wewe ndio umeniharibia marriage yangu wewe.
Nakuharibia ama nini?
Nyamaza. Unajua kwa nyumba yako?
Nani? Hapana, hapa si vita.
Ulitoa pingu tupigana, ona unaweza kupiga juu nini?
Si vita.
Uko na pesa hapa.
Si vita iko nani? Mr.
Ona hapa uko na pesa.
John. Hakuna vita hapa, tafadhali.
Ona watu na pesa.
Tafadhali. Na wewe kaa chini. Wewe unaleta hapa ujinga, unakuja kupigana hapa. Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja hapana.
Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja kwa.
Nyamaza hapa, wacha ujinga uko nayo.
Tulimwacha nyumba yangu.
Wacha ujinga uko nayo. Nani Mr. John? Wacha hapa, hakuna vita. Hapa hakuna vita. Unasikia? Wacha kuleta ujinga, una kiburi mpaka unaleta kiburi hapa.
Afande siwezi nyamaza.
Unaleta ujinga na kiburi hapa. Unaleta kiburi hapa. Wewe nani?
Wewe unaweza kumaliza nyumba ya mtu wewe.
Please. Tafadhali, hapa hakuna vita. Hapa hakuna vita. Wacha vita, wacha vita ikae. Please. Heshima wacha idumu.
Siwaambie nitoe pingu wewe unaniambia nini?
Wacha heshima idumu. Wewe nani? Wacha ujinga. Unaleta ujinga hapo.
Afande ananitishia kwa nini?
Wewe toka hapa nani? Toka. We. Hebu toka hapo ndani.
Nenda.
Mnaenda wapi? Shuka nani? Toka hapa, enda kabisa. Si ulikuwa unataka kusikiza, enda sikiza hiyo ulikuwa unataka kusikiza huko. Enda sikiza. Toka hapa nani? Toka hapa enda. Wewe si ulikuwa unataka kusikiza yenye ulikuwa unataka kusikiza. Sipendi mambo ingine ya ujinga ujinga. Ndio nakwambia fanya hivi. Unaona ile mambo mlikuwa mnataka kufanya? Wewe fanya hivi. Nendeni msikize hiyo.
Godfrey, I am kindly requesting you.
Sikiza. Hakuna tu sikiza.
No, hapa
Sikiza, unajua nini? Wacha nikwambie hivi. Wewe nani, wacha kuniletea confusion hapo, unasikia? Wewe fanya hivi, gari utakujia wapi? Huko station, unasikia?
Sasa tutaenda aje na uko na simu yangu?
Wewe tafuta vile utaenda, unaeleka?
Si uko na simu yangu pia?
Ndio nakwambia as long as gari itakuwa safe, nyinyi kujeni wapi huko kwa station.
Na si fare yangu iko kwa simu yangu.
Ndio nakwambia wewe jua venye utatembea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unajua nani, wacha nikwambie kitu moja. Na mimi sitaki tushinde tunasumbuana hapa. Juu hakuna venye wewe unaweza kuwa unapiga masimu zingine huko kwote, mmepanga mambo yenyu ni kama mmedharau. Kumbuka kwanza mimi na deal na mambo na anti crime, unaelewa? So hakuna haja mimi tuendelee tufanye hapa kazi tunasumbuana hapa mnanizungusha zungusha. Haina haja mimi na deal na kesi. Mimi nashangaa hata kitu ya kwanza, kwa nini mkanitumia huyu akuje kufanya na mimi kazi? Mbona mkunitumia mtu mwenye ako kwa kazi kwa level yangu ya kazi? So haina haja tuende tunasumbuana hapo. Wewe fanya hivi. Huyo sijui ni DO ama ni nani mmepigiana simu huko. Hebu mpigie atoke huko awapatie gari mkuje mfanye uchunguzi. Mimi tutashinda tunabombelezana na wewe.
sasa nini umekasirika?
Ndio nakwambia fanya hivi, pigia huyo. Si umesema umeongea na DO, anafaa kujua kazi venye nafaa kupanga. Juu yeye ndiye alianzisha mission. Si ndio?
Godfrey,
Wewe fanya hivi, mimi na deal na mambo na anti crime. Mimi hiyo ndio kazi nafanya. Unaelewa? Nashangaa hata kidogo sijui ni kwa nini mnanipea confusion. Mbona sikupea watu wenye tunafaa kufanya nao kazi level moja? So wewe fanya hivi. Huyo DO umempigia simu. Mpigie simu akuja waletee gari mfanye mission. Kama mimi sifai, mpigie simu.
si utulie hapa.
Nasema wewe pigie simu. Unajua tusishinde tunasumbuana. Tuheshimiana tu venye tunaheshimiana. Wewe piga simu, wawaletee gari mkuje mfanye kazi. Si wanajua venye kazi inafaa kupangwa. Mbona wako kupatia gari mkuje mfanye nayo kazi? Alafu tunakuja kusumbuana. Si mngepewa gari mkuje mfanye nayo kazi huko.
Afisa twende.
We toka hapa nani, toka. We. Hebu toka hapo ndani.
Nenda.
Mnaenda wapi? Shuka nani, toka hapa enda kabisa. Si ulikuwa unataka kusikiza, enda sikiza hiyo ulikuwa unataka kusikiza huko. Enda sikiza. Toka hapa nani, toka hapa enda. Wewe si ulikuwa unataka kusikiza yenye ulikuwa unataka kusikiza. Sipendi mambo ingine ya ujinga ujinga. Ndio nakwambia fanya hivi. Unaona ile mambo mlikuwa mnataka kufanya? Wewe fanya hivi. Nendeni msikize hiyo.
Godfrey, I am kindly requesting you.
Sikiza. Hakuna tu sikiza.
No, hapa
Sikiza, unajua nini? Wacha nikwambie hivi. Wewe nani, wacha kuniletea confusion hapo, unasikia? Wewe fanya hivi, gari utakujia wapi? Huko station, unasikia?
Sasa tutaenda aje na uko na simu yangu?
Wewe tafuta vile utaenda, unaeleka?
Si uko na simu yangu pia?
Ndio nakwambia as long as gari itakuwa safe, nyinyi kujeni wapi huko kwa station.
Na si fare yangu iko kwa simu yangu.
Ndio nakwambia wewe jua venye utatembea. Mimi hata naona ni kama nyinyi ni wajanja. Unasikia? Mimi sitaki kuchanganywa na sitaki mnichanganye.
Godfrey.
Bwana Godfrey, tafadhali ongeeni muelewane hii maneno tafadhali.
Nisikize kwanza. Sikiza, wacha nikwambie hivi. Hatuwezi fanya hivyo, ni kama sisi mnanichanganya. Kwa nini mnanichanganya? Wewe ufanye hivi, si umesema umeongea na Dio.
Hata sijaongea na Dio. Oh, Dio anatoka wapi?
Sikiza, wewe umeongea na simu pale ukasema ni mambo serious.
Hebu kuja tuongee.
Sikiza kwanza, nisikiza kwanza.
Acha kuchoma.
Sikiza.
Nani, wacha kurekodi hii kitu. Unajua mimi sipendi hii ujinga.
Nisikiza kwanza.
Mimi nataka simu yangu.
Nisikiza kwanza. Fanya hivi.
Ni wewe, nitakuwekelea wewe.
Fanya hivi. Sikiza, fanya hivi. Si umesema umeongea na Dio. Juu kama kuna kikosi imefanywa imetengenezwa ingine mgeni yenye mimi sijajua na wewe unajua, si maana sihai kujua. Kama ilikuwa ni kitu nafaa kujua, si wewe ungefanya nini? Ungepiga simu nikiwa hapa. So wewe wapigie simu mkuje mfanye hiyo mission.
No, hii mission iko almost complete.
Unasikia?
Hiyo hebu shuka nikwambie.
Mimi niko na mambo ya kufanya, wacha nikwambie.
Shuka, tafadhali shuka.
Sikiza. Mimi niko na mambo ya kufanya.
Tafadhali, najua.
Mimi sitaki kuchanganywa.
Tafadhali shuka basi. Shuka nikwambie basi simu ya nini?
Unajua hakuna haja.
Shuka nikwambie, shuka. Tafadhali shuka kwanza.
Nisikize.
Ngoa hii kifunguo.
Na wewe nani, tokeni hapo muende. Unasikia? Wewe nani, toka hapa na hiyo nini?
Ngoa hii kifunguo kwanza.
Nataka simu yangu mimi.
Ndio nakwambia fanya hivi, toka hapa enda.
Ngoa kifunguo. Hebu kama.
Unipe simu yangu nini?
Mimi nitakutandika, unanijua wewe?
Sasa simu yangu
Mimi
Godfrey.
unabaki nayo nini?
tutakosana na wewe. Wewe nani, wewe na hiyo kamera toka hapa. Endeni kabisa.
Godfrey.
Toka hapa uende.
Mimi nakujua. Au kaingi hivi we hii ni wacha.
Ndio nakwambia toka hapa uende. Mimi sitaki tusumbuane. Wewe nani fanya hivi, mimi sitaki tusumbuane. Wewe pigia hawa watu wako walete gari mfanye mission, si ndio? Si kuna gari ya serikali iko huko. Piga hiyo na Land Cruiser ikuje mfanye kazi.
Shuka shuka nani? Shuka chini.
Kama inaonekana ni hiyo tutusumbuane, wewe piga simu, wewe fanya hivi, piga simu, we fanya hivi, sikia.
Hapana. Unajua wewe ndio utuamini. Hebu shuka chini nani?
Fanya hivi, we piga simu, piga simu.
Nakuomba ushuke chini. Tafadhali shuka chini. Nani? Godi, nakuambia nani nimepigia simu, shuka, shuka nikwambie.
Ndio nakwambia hivi, fanya hivi, we piga simu, piga huko simu uambie nini.
Shuka nikwambie, haina haja hii maneno mingi.
We kwanza nani, hebu sijui. Mimi nisikize, we nani, hata kwanza wewe acha nikwambie, hata ndio kifo yake imefika leo, acha
Unajua nani yako pale ndani? Wacha
Hasira zenyu
nikwambie.
nani Godi.
msiniletee bwana.
Ndio nakwambia mimi, hai.
Sasa nilikuambia Godi
Nani wewe?
Nisikize.
ungeniweka station. Mimi sasa mnaleta hasira zenyu nitakufia hapa sasa.
Nyamaza tafadhali. Nyamaza.
Nani, wacha nikwambie nani, hatuwezi kuwa nisikize kwanza nikwambie.
Rudisheni.
Bwana DCI, tafadhali hii maneno haijafika hapo.
Hatuwezi kuwa tunafanya kazi, nisikize kwanza. Hatuwezi kuwa tunafanya kazi na kuna kitu ingine yenye ni siri. Mimi nikuulize, wewe ni police officer, wewe ni police officer, mimi ni police officer. Hata kama tunafanya vitengo tofauti, unasikia? Lakini kumbuka kazi tunafanya ni moja. Inakuwaje sasa kukuwe na simu yenye wewe anapigiwa yenye mimi sifai kujua? Yaani hiyo ni simu gani unapigiwa yenye mimi sifai kujua?
Shuka basi nikwambie.
Na ndio maana nimesema kama kuna unit nyingine mmeform yenye mnajua inafaa kufanya hii kazi, si ndio?
Kuja nikwambie. Hakuna unit nyingine, shuka. Shuka, shuka nikwambie. Hii ni kitu naweza kusaidia, shuka.
Fanyeni hivi, simu ite hiyo ifanye kazi.
Nakwambia.
Mimi niachane na kazi.
Unaweza sikiza kwanza basi.
Unasikia?
Bwana DCI, punguza hasira.
Sikiza basi. Hebu sikiza basi. Unaweza sikiza?
Hakuna mtu ambaye hakosei.
Hatuwezi fanya hivyo.
Punguza hasira
Unaweza sikiza?
Wewe unajua umenikasirisha sana.
kwanza. Bwana DCI, tafadhali punguzeni hasira, punguzeni
Wacha nikwambie, umenikasirisha sana.
Mimi hata sina
Kunikasirisha nao umenikasirisha.
hasira, sawa? Tafadhali Bwana DCI, nawaomba tu tukue tu na uelewano tuweze kufanya kazi hii.
Sababu hatuwezi fanya hivi. Ah.
Sasa nisaidie simu niongee na Samaritan.
Nani, wacha wewe, wacha kuniletea confusion unajua.
Nataka kuongea na Samaritan.
Mimi tutakosana na wewe. Unasikia?
fanya hivi.
Wewe sasa Samaritan mtaenda muongee na yeye
Usiwakoroge. Ona.
Sasa simu yangu naongea na
huko penye mnaongeaga. Ndio
Umefanya kazi na hawa watu,
nitafika aje?
nakwambia wacha kuniletea confusion.
usiwakoroge.
Imagine fare huko ni
Shuka.
Wewe utanikosea, tutakosania na heshima wewe.
800, nitafika aje?
Unasikia? Mimi sitaki kuniletea.
Nani ona.
Wewe unakuja hapo unakuja kuleta confusion nini hapo?
DCI. Godi, shuka, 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 shuka tuongee, shuka tuongee.
Ah ah.
Haina shida.
Sikiza nani, wacha nikwambie, unajua ndio nakuelezea kama wewe ulikuwa unajua, vizuri mna nini mwenye mnafaa kufanya, mungefanya hivi.
No, ona, utaridhika kuja nikupea hata Deno, kuja. Hebu kuja. Acha na gari. Haya, kuja.
Bwana sasa, tafadhali si muache tu, tupunguze hasira.
Na cool down eh. Usikuje na hasira. Itaisha saa hii. Afande Deno.
Wewe tafuta njia venye mtatoka, unasikia?
Afande Deno, itaisha saa hii.
Tafuta njia venye mtaenda. Saa hizi hakuna hapa mambo ya kurekodi hapa, enda.
Acha kuwafukuza.
Saa hii hakuna hapa mambo, unaona kuna criminal iko hapa yenye mnarekodi, wewe toka muende.
Msirekodi.
Sawa? Wacha kuleta uchezo yenye mnaleta. Nani? Sikiza, unajua wacha kuna makosa unafanya nisikie.
Haina haja ya hasira. Hasira si mzuri.
Wewe kitu moja nimekosana.
Unajua
Unajua wacha nikuulize, tumefanya makosa na wewe. Hakuna venye itafika mahali wewe unataka kuniletea mchezo. Wewe uko kwa gari pale, umekuja umeongea kwa gari. Unasema huyo nini, huyo dereva asimamishe gari. Anasimamisha gari na sisi ni police officer wote, unaniambia kuna mission nyingine imetokea.
Twendeni tafadhali.
Mission imetokea gani nyingine yenye natakana mimi nisijue? Mimi ni police officer kama wewe. Na ndio maana nakuuliza kuna mambo ingine mmepanga, na ndio maana nakwambia kama unaona mimi sifai kufanya kazi ama mmeonelea hivyo, it's right pia.
Unajua sijazoea Godfrey
Ni sawa, mnaweza fanya hivi.
Bwana saa, ambie
akiongea hivyo.
Iteni ule mwenye mnajua.
tafadhali tukue tu
Iteni gari itoke huko
Nataka tukue
na
ikuje mfanye uchunguzi.
kimoja na ushirikiano.
ukweli, tukue tu na ukweli na ushirikiano.
Tulia.
Ah, sijapenda.
Tulia nikwambie.
Tafadhalini nawaomba.
Sababu nisikize, we Kwa nini mnifanye hivyo na ni mbona unifanye hivyo?
Basi tulia nikwambie. Sasa nitakwambia saa ngapi? Basi kama unaongea non stop. No. Na si utulie basi nikwambie. Unaweza tulia nikakwambia? Unaweza tulia nikakwambia kwanza. Umenyamaza?
Sijawaelewa.
Hebu tulia basi nikwambie.
Juu nisunielezee.
Simu ndio hii. Please, simu ndio hii. Mimi nimeongea na OCPD, my friend.
Na huyo OCPD unaongea na yeye, ni nini ilikuwa mnaongea na yeye nisijue?
Si utulie nikwambie. Si utulie.
Mbona nisingejua? Kwa nini nisijue mnaongea na OCPD?
Can you please utanyamaza nikwambie basi? Unanyamaza nikwambie. Inahusu hii kazi hii.
Kazi inahusu kazi, sikiza, kuhusu kazi si shida.
Na inahusu bado job yake. Nikwambie kitu. Mimi na wewe tuko hatarini. Unaona vile unateta hivyo?
Na kwa nini niko hatarini? Mbona ungeongea na simu nikisikia? How comes uongee huko alafu kuja unipe ripoti aje?
Unaona mimi na wewe? Hata Deno hana shida. Mimi na wewe tuko hatarini.
Mbona mnanibeba hivyo kwa nini?
Mimi na wewe tuko hatarini.
Mbona mnanibeba hivyo?
Nataka usikize. Mimi na wewe tuko hatarini.
Kukua hatarini si shida, mnanibeba aje kama mtu mjinga? Tangu sikiza, tangu nianzisha hii kazi nilikuwa peke yangu.
Unaona vile nimeona simu
Si nilikuwa peke yangu nikianza hii kazi? Na kulikuwa na ofisa huyu mwingine mwenye tumekuwa naye mpaka amepata nini injury, ndio tumekuwa tunafanya naye Frank.
Frank.
Tumefanya hii kazi yote. Mbona hawa wakubwa wenyu hawakujua hiyo wakati wote wakuja watume nani?
Na siwache kushout. Huyu jamaa anakuongelesha.
Wakuja watume nani? Nani mimi tutakosana na wewe.
Simu nataka simu.
Tuko kukosana na wewe. Unanisikia?
Simu yangu ndio nataka.
Tutakosana na wewe. Kuja hapa.
Nataka simu.
Wewe kuja hapa, si ukuje.
Usimpige, usimpige tena yeye.
Wewe nasikia hawa wakubwa wako walikuwa wapi hiyo siku zote? Mbona hawakuja kunini?
Na si tulie niongee. Unajua sasa shida ni huyu jamaa anawaka hata sio bro, sijakuzoea hivyo.
Unajua makosa wewe ndio umeleta. Mimi nimekuuliza tu swali na hujanijibu.
Hii simu ni ya nani?
Tunafanyaje kazi moja?
Hii simu nani nimeongea na?
Na sawa ni OCPD, mimi sikatai, si umeongea na wakubwa.
Si tulie. Hiyo SPD.
Lakini mbona hukuongea na yeye tukiwa na yeye kwa gari? Ilikuwa ni show information gani alikuwa anakupatia?
Tulia nikwambie sababu. Tulia nikwambie sababu.
Tafadhali si mtu, tafadhali tafadhali saa, please tuelewaneni tu tafadhali.
Information gani alikuwa anakupatia? Swali ni information gani alikuwa anakupatia yenye mimi singejua?
Basi tulia basi nikwambie.
Hii maneno haijafika
Si ndio?
Unaweza tulia nikwambie basi.
tu tafadhali.
Kutulia si shida, lakini wewe ni nini mlikuwa mnaongea hapo singejua?
Nitakwambia the content. Nitakwambia the content of the information. Sawa?
Si utulie nikwambie.
Mimi sijafurahia, wacha nikwambie, sifurahii kabisa.
Mbona unawaka sana nani? Mbona unawaka sana Godfrey?
Sifurahii kwa sababu unajua tuwezi fanya kazi hivyo. Ndio mimi nimesema vizuri kabisa, kama nyinyi mshajipanga. Si inaonekana mmepanga kazi yenu vizuri.
Ah ah, sio hivyo.
Inaonekana ile kazi mimi nimefanya kutoka huku nyuma kote, kazi yenye
Unajua hata mwenyewe ukiniangalia jana niko na stress leo.
Pana Godfrey, mi kazi, mi nafuata tu amri.
tumefanya yote inaonekana hamjaridhika. So kama hamjaridhika, sikiza, huyu mkubwa wako ameongea, sa ameongea na OCPD.
Nafuata tu amri. Saa, mi nafuata amri. Mimi nililetwa tu nisaidiane na wewe.
Si atume gari, na huyo OCPD anajua mko huku, nani amewaleta huku, anajua nani amewaleta huku.
Mi hakuna sijaelewa hata sijajua bwana mkubwa amejuaje.
Kufika yenye wamefika hapo, anajua mmefika aje.
Yeye mwenyewe ndio aliambia huyo ni
So yeye afanye hivi,
Nataka nikwambie,
assign kazi nikuje nisaidiane na
si anajua.
nilikuwa nataka nielezee huyu jamaa
wewe.
Waambie hivi, alete gari, alete gari mfike.
kitu ambao nimeambiwa inahusu kazi.
Mimi maneno ya wakubwa sijui, maana hata
Sikiza nikwambie. Ume cool down. Cool down, nikwambie kitu. Ume cool.
mimi ni afisa ambaye niko chini sana katika hii uchunguzi, niko chini
Can I talk?
Unaweza ongea bro na
sana katika
Can I talk?
mimi time ndio wewe ongea.
Iko hivi, kitu imefanya nitoke kwa gari ni hii. Vile nimeona simu ya mkubwa jana nikiwa kazi, kulikuwa na some threats, kulikuwa na threats kwa my colleague ule wa level yangu hapo, na asubuhi bado kutoka kwa bosi yangu amenithreaten na hii kesi inaendelea. Ameniambia mimi na DCI mwenye tuko in charge ile kesi ya Liz, tuchague kwenda transfer ama tuachane na hii kesi.
Sasa issue si hiyo.
Unasikia sasa? Ndio maana nimepanda nikatulia.
Sikiza, issue si hiyo.
Sasa hata ana issue na Deno, shida mimi na wewe.
Mahali shida inatokea, sikia, mahali shida inatokea. Wakati umekuja station asubuhi tukitoka, nataka nikuulize moja. Hiyo issue yenye unaongea kutoka jana, mbona hujanikalisha chini uniambie before tutoke mpaka tukuje tufike hapa?
Hiyo kitu
Unajua kama ungeniambia tukiwa huko ningekuelewa.
unaona hapa,
Lakini wewe umetoka na hiyo habari yote, sasa saa hizi kimeharibika ndio unaanza kunizungumzia hiyo.
nataka nikuambie, nataka ushike hiyo point. Si umesikia pande George ule jamaa tuko naye sasa, tuko naye. Umesikia mara mingi sana anaongelea kwamba hii kesi inahusu wakubwa wengi sana pale. Kuna wakubwa wako hapo.
Ndio.
Unadhani wakubwa ni akina nani? Sio wakubwa, ni huyo mkubwa wetu huyo. Kuna mwingine? Na mimi nikiwa na shida yangu mimi napenda kunyamaza. That's why leo mmeona mood yangu haijakuwa mzuri. Na huyu jamaa ananikasirikia. Mimi niko naona job iko at risk. Nafikiria nimwambie awache hii maneno. Lakini saa naye ako dedicated. Huyu jamaa anapenda kazi. Mimi nilikuwa nataka kusurrender hii kazi. Sikudanganyi. Lakini hapa mimi nikaonelea hivi, tufanye kazi tu arrest Liz. That's why nasema tuache kuua watu. Let us have them in police custody. So that mwenye tunashika tunamweka ndani. Ndio tukitaka kushika Liz, huyo mtu tumeshika atusaidie.
Kama pia wakubwa wetu hatuamini. How sure are you? Hata tukishika hawa watu tukiwapeleka kwa station sha.
Unaona Deno iko hivi mkubwa.
How sure are you tukiwapeleka kwa station bado?
Mtu anaitwa iko hivi, mtu anaitwa Godfrey. Karibu nikuite mkubwa nani? Godfrey. Kitu imefanya nistuke. Ni vile kumbe ile information nani anatupea ni ukweli. Mimi kwa dhani jamaa amekula vitu zake George. Hiyo kitu imekuguza vile imeniguza. Umeshtuka kama mimi.
Najua, acha nikwambie Mr. Mawilo, mimi kuna kitu hatuelewani. Na hata kama utazungumza aje kuna mahali mimi siwapati.
Lakini vile nimeambia mkubwa, mtu anaitwa OCPD, ameniambia kazi yetu ni kutumikia wananchi. Tutumikie wananchi, tuone ni nani ataenda transfer katikati yetu na huyo mkubwa wetu anaitwa OCS.
Sasa mimi nikuulize, unajipendekeza nini kwa hawa watu?
Sija depend.
Mambo ya kwenda transfer inakutisha na nini? Hiyo ni kitu inakutisha? Sababu kama ni kazi tunafaa kufanya kazi yenyewe, wewe unafuata mambo ya hao wengine.
Unajua akufukuzaye akwambii toka.
Mimi sikiza, nimeuliza hata George.
Sijui kama huyu jamaa anashika.
Nimeuliza hata George tukiwa kwa gari wakati ulikuwa unaongea pale simu. Nimeuliza George, wewe umeshikwa, si ni kweli? Na ndio huyu anatusaidia kufanya uchunguzi. Nikamuuliza, wewe unasema George anasema vizuri kuna wakubwa wamehusika, sijui wanafanya bla bla bla.
Kitu cha kwanza nataka for clarity, huyu jamaa asione ni kama niko na nia mbaya.
Nimemuuliza, nisikize kwanza.
Angalia hii simu ni ya nani wewe, acha maneno mingi.
Nimeuliza, sikiza kwanza nimalizie statement. Nani George ananiambia kuna wakubwa wamehusika.
Mbona mkubwa mwenyewe hajakupigia?
Nisikize kwanza nimalizie statement. Mbona unanikata?
Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani?
Sikatai, mimi ngojea kwanza nimalize chenye nakwambia. George ameniambia vizuri kuna mkubwa anahusika ule ndani wenye wanafanya hizi mambo zote. Nimemuuliza George, wewe umeshikwa saa hizi. Uko sele, tunatoka na wewe unakuja unasaidia uchunguzi. Anasema ati anaogopa akisema atahatarisha maisha yake. Namuuliza tayari umeshashikwa. Hata tuende namna gani hutaachiliwa. Lazima utafanya kesi yako ifuatiliwe, utaenda kuamuliwa kotini. Anakosa kuniambia ukweli. Wewe ndio huyo unaleta habari zingine sijui nini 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 fanya. Mimi nimeuliza tu swali na narudia. Yaani kuna kikosi kingine imetengenezwa yenye itakuwa ina deal na mambo ya Liz yenye mimi sijainformiwa.
Hakuna, iko hivi mkubwa, mtu anaitwa OCPD ameniambia I am the officer in charge here. You guys proceed with your mission. Have Liz arrested, bring her here. Hivyo ndo ameniambia, unaelewa? Na akatuambia
Unajua wewe mnazungumza kitu hamukuwa kwa ground, mambo venye inafanyika. Huyu jamaa yako ulituma huyu anajua. Wewe unakumbuka siku ile wakati tumekuwa hiyo mambo ya shootout zilikuwa zinaendelea. Huyu jamaa ananiambia ati tungefaa kushika hawa watu wakiwa hai tuwapeleke. Wewe unaona mtu anatokea pale na hata ni kitu hujapanga, mtu anatokea pale amejihami. Wewe utaenda mtu ako na bunduki ameshika bunduki, wewe unaenda pale unamwarrest, unamwarrest kwa njia gani? Wewe unaweza arrest criminal, mtu ni jambazi.
Sijui kwa nini hawa wakubwa na sielewi kabisa kwa nini hawa wakubwa wanataka tupeleke hawa watu kwa police station wakiwa Hao saa ni wauaji.
Wewe unaweza enda kuarrest nini? Kushika mtu mwenye nani?
These people are killers. Eh? Hao wameangamiza watoto wetu saa.
But here the point, Ile Godfrey, Godfrey.
Kuna haja gani tushike tupeleke kwa station?
You know here I have been given orders by the OCPD. Sikiza. Nimeambiwa despite the threats zenye ziko kwa hii kesi, tufuatilie na tusiue mtu. Unaelewa? Tufuatilie na tusiue mtu. Tubebe watu tupeleke pale ndio tupate information so that anataka kujua hao watu wote tukupeleka pale wanataka wa produce huyu junior wake anaitwa OCS. Unaelewa? OCPD hiyo ndio kitu anataka. Hiyo ndio kitu anataka. Ndio maana leo hujaona mimi vile nimekuja sijakuwa on mood. Ama hujaona sijakuwa in mood, my friend, ama hujaona mimi nakuanga hivyo kweli? Hiyo kesi iko hivyo. Si ati ni kwa ubaya. Now let us not kill anyone involved in this. Can we have these people arrested? We present them in the police stations. They record their statements so that they can assist us arrest this OCS. Sijui kama unashika hiyo point. Unaelewa? Unaelewa hiyo point?
Unajua nani?
Liz is not supposed to be killed. Liz is supposed to be arrested. That was my point. So that Liz may produce this OCS. You huwezi enda kushika OCS bure. Because already George ametuambia OCS are involved in this case. Si umesikia hiyo information kutoka kwa George ama si umesikia hiyo information?
Unajua, acha nikwambie kitu moja unafaa kuelewa.
Niambie. Nielewe.
Nyinyi ni police officer. Na hawa watu wanaongea wakiwa huko kwa maofisi, hawako kwa ground, hawako kwenye seat huko. Na hii hali tunapitia huku ndani, wao hawako huko. So mimi siwezi nikasikiza mtu mwenye amekaa kwa ofisi, amekaa hivi chini, mimi ndio niko nang'ang'ana ile mimi napitia pale, huyu mtu hayuko pale, uniambie mimi nitaanza kung'ang'ana na kufuata. We yeye anakuambia ushike mtu akiwa hai. We nikuulize ile siku ile mambo tulipitia ile siku. Mtu anakaa pale chini anakuambia ulete mtu akiwa hai, na we uko unapambana, umeweka maisha yako hatarini.
Bwana officer, wewe mwenyewe umekuja kwa ground na nafikiria wakati uliasainiwa kukuja kwa ground, I thought that ulikuwa umekuja ndiposa uone zile challenges ambazo tunapitia, ama ulikuwa umetumwa uangalie jinsi ambazo tunafanya kazi.
Unajaribu kujiokoa hata wewe mwenyewe, alafu unaambia mtu ukuje ulete mtu akiwa hai.
Huyo kijana anashinda akinifuata fuata.
Shika nani, wacha kunisumbua, unasikia? Wacha kuniletea upumbavu. Shika, enda. Toka muende muende kabisa. Wewe wachana na hiyo maneno nani? Fanya hivi.
Simu.
Usiongee vitu mingi. Wewe na nini nimekuambia ndio utakuja station huko kuleta simu, kuchukua simu yako. Unasikia?
Sasa ndachukua na hii basi, si ubaki tu nayo sasa, zinaenda aje bila simu?
Mimi wacha kuniconfuse nani? Wacha kuniconfuse.
Ndaenda sasa, ndaenda aje na moja.
Nani we, hebu shughulika na huyo kijana. Mimi sitaki mambo
We Marcus,
Deno, Deno usipige.
mingi.
Marcus, rudi huko, rudi huko tafadhali, na usikuje hapa tena.
Nampatia hii.
Last warning, rudi huko.
Sasa kifungua tu.
So I was telling you, mimi sina issue. Na usidhani tuna lias na mtu yeyote mwenye ako against hii kesi. Me, I was just talking to the senior. Nico. Hello. Nakupigia in few minutes please. Huh? Like I was saying, in this case, mimi siko against you ama siko against Deno. In fact, mimi na Deno tunataka hii kesi yako tukusaidie au watu wote walete on board.
Mimi hakuna kesi yangu mnanisaidia.
Unaona?
Ukiongea unanisaidia kesi yangu ndugu yangu. Hakuna.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,